Ni moja tu, ushindi katika mechi ya leo. Tusikie kauli yake pia, alafu tuweze kupata pia msimamo ama mtazamo wa Were.
We still have 4 games to play, and when you look at this game, it's a very good fixture at home. And normally when we plan, we plan to win all our home games. We drew the first game against Togo. Now this is a dead rubber whereby when we win it, then we are in a position to say that now what do we need to be able to qualify. So this is a very important game for Kenya, and we know what the expectation is. So we are trying to make sure that we can come with a positive result tomorrow. Komoro ni timu ambayo tukiangazia kwamba kwanza tunawaheshimu kwa sababu wamefanya vizuri katika michuano miwili. Wanaongoza kundi ambalo lina Egyptian ambaye amecheza kombe la dunia, Togo amekuwa katika kombe la dunia, Kenya tumekuweko katika AFCON mwaka uliopita. Kwa hivyo ni timu ambayo ina tamaa sana ya kuweza kufuzu mara ya kwanza katika kombe la bara Afrika, lakini wanajua pia wao kwamba kuongoza hilo kundi ni kazi ngumu sana, na wanajua kwamba Nairobi huwa ni mahali ambapo kutoa pointi 3 huwa si rahisi. Kwa hivyo ni timu ambayo tukiangazia tunaiheshimu, lakini hatuiogopi. Having won away against Togo, that was a big achievement. However, we stand on their way because if they by any chance are able to pick points in Nairobi, then it's going to be a big win for them. But again, it brings a lot of difficulty in the group. So we know that we hold Komoro to be able maybe to check them, not to be able to open the gap at the top.
We are ready for Comoros because we have been training well and the boys are ready. We are good to go to give all the best to our country. They are a good team because you can see they are leading the group with 4 points, so we have to minimize the points to be on top of them. Iko na umuhimu kwetu na kama Wakenya wote juu tunataka kuenda AFCON tena, na tunatumai masapota atatusupport wakiwa nyumbani juu COVID rules ina restrict kuja stadium, na tutapatia kila kitu tupate ushindi.
Jacob Ghost alitubeba kwa tunu na tamasha mwaka 2004. Alikuwa kipenzi cha mashabiki wa soka hapa nchini Kenya, na kwa miaka yote hayo bado hatujamsahau, sababu mwaka 2004 alitubeba na tukafuzu Kenya Harambee Stars kuingia katika mashindano ya AFCON kule nchini Tunisia. Hatukufuzu katika lile kundi, lakini ama kwa hakika pia tulifurahisha. Were, je, kikosi alichonacho bwana huyu Jacob Ghost hiki cha sasa ukilinganisha na kile kikosi kilichokuwepo wakati ule mwaka 2004, Dennis Oliech, Titus Mulama, Michael Okoth, ukifananisha na vipaji vilivyopo sasa, je, unaonaje ukipima?
Kila zama na daftari lake, unaambiwa siku zote. Wakati huo unazungumzia kina Titus Mulama, kina Dennis Oliech katika ubora wao, na Dennis Oliech katika uwanja huu alivusha timu ya taifa Kenya Harambee Stars alipoingizwa dakika zilikuwa zimesalia dakika 7 pekee, na akavurumisha tobwe ambao kwa hakika iliyeyusha kabisa ama ilichana nyavu na kuvukisha timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Na wakati huo Ghost alikuwa naibu wa Christian Chukwu, na mkumbuko ile Nigeria akiinoa timu ya taifa Kenya Harambee Stars, Ghost akishirikiana pakubwa, lakini baada ya kubwaga manyanga Ghost akawajibika katika harakati za kufanikisha ndoto hiyo. Kwa hiyo leo ni takriban miongo miwili hivi nazungumzia, na unaweza kuona hawa vijana wengine wao hata walikuwa labda pengine watoto wadogo sana. Kwa hiyo leo hii nadhani wana kila sababu ya kutumia fursa ambayo watapewa kwa ajili ya kujitangaza. Mpira wa leo ni soko kubwa, manake ukionekana hapa basi utakuwa na kila sababu ya kukwea pipa kwenda ughaibuni kutafuta lishe bora. Kwa hiyo naamini kwamba angalia benchi la ufundi ya timu ya taifa Kenya Harambee Stars, Twahir Muhiddin amekuwepo pale kwa muda mrefu, amekuwepo pale Oserian kwa muda mrefu na wakina Ambani na kadhalika. Mwangalie Odhiambo amechezea timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Kwa hiyo hawa vijana wana kila sababu ya kusajili matokeo katika uwanja huu dhidi ya wageni.
Naam. Ni kauli yake Were huyu mchambuzi aliyebobea katika masuala haya. Na mchezaji Ayub Timbe aliyekuwa anakipiga katika klabu cha Beijing Renhe kwa sasa amekamilisha mkataba wake na klabu hiyo. Alijiunga nao mwaka 2017 na mwaka jana alikwenda kujiunga na klabu ya Reading kule nchini Uingereza kwa mkopo. Kwa sasa hivi